Inayokuja ni Ileje ambayo nyinyi wengine wote mtaifurahia sana. Ndugu zangu, msione vyaelea vimeundwa. Mbunge mzuri anayejua changamoto zetu Ileje na anayetusemea wana Ileje. Hii ni bahati ya kipekee kabisa. Mengine makubwa yamezungumza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi binafsi yangu sitaki kusema lolote kubwa, lakini nataka niseme Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hayo unayoyaona wewe ni sehemu ya mambo makubwa ambayo tunaona sisi tukiwa Dodoma. Wanaye mbunge kwanza wamepata bahati, wanaye mbunge ambaye hata nchi imemwamini. Hili ni jambo kubwa sana. Uwe mbunge katika wabunge wale 300 na alafu nchi ikuamini ikupe kazi, tena kazi yenyewe sio kazi ndogo. Maana unajua katika nchi hii hata ukitoka hatua 10 hapo kilio cha barabara kipo. Sasa mbunge wenu wana Ileje amepewa kazi ya kujenga barabara zote Tanzania nzima ikiwemo za kule Chalinze kwangu. Hii ni heshima kubwa sana. Wako wabunge, wako mawaziri wa namna nyingi sana. Hakuna wizara iliyo ndogo, hakuna wizara iliyo kubwa, lakini nataka nikuhakikishieni mbunge wenu ni mbunge mmoja wa mawaziri ambao katika wizara ni muhimu kuliko wizara nyingine yoyote. Na hili jambo mnaweza kuliona kwamba tunasema kwa sababu tuko hapa Ileje labda tunampendelea sana Bwana Kasekenya, lakini si kweli. Haya ya ukweli lazima yasemwe. Ndugu zangu, leo mnajua Ileje hii inalima sana, na kilimo kubwa, chukulia kwa mfano mahindi haya. Mahindi haya yanatakiwa yafike Dar es Salaam ili watu wale. Kama hatuna barabara nzuri, mahindi haya yanafikaje? Lakini sio hicho tu, mazao yanayolimwa ni mazao mbalimbali. Mojawapo kwa mfano, tunayo mazao ambayo yakikaa kwenye joto masaa 8 tu yamekwisha haribika kama nyanya. Leo hii kama hatuna barabara nzuri, nyanya hizo Dar es Salaam kule na ndugu zangu wa Mkuranga tutapikaje masaro? Maana lazima chuzi liwe kae vizuri kidogo. Na sisi pwani mambo hayo keka na kamsamba. Na kamsamba kidogo kupatikana mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa nataka nikwambie ndugu zanguni, tunaye mbunge ambaye nchi hii imemwamini na imemkabidhi eneo kubwa na lililo muhimu sana. Ndugu zangu wana Ileje, mimi ninavyomfahamu ndugu Kasekenya inaweza kuwa ni tofauti na jinsi ninavyofahamu. Lakini wakati mwingine mkuu wa mkoa, kuna utamaduni wa watu kuhukumiana kwa sababu ya vilema vyetu vya kuzaliwa navyo. Maana kuna wengine sisi kupambana hivi, ukitaka kivumbi kiwake hapa Ileje kinawaka. Lakini kuna mwingine staili yake ni mpole, na ndiyo ambayo Bwana Kasekenya alivyo. Sasa kama wana Ileje mtatafuta mtu ambaye litakuwa likali, lije likusumbueni, lije likufanyeni hapa muone kama mko kwenye moto, hilo ni la kwenu nyinyi na uamuzi wenu, kwa sababu uamuzi wa kuchagua mbunge mnao nyinyi wenyewe. Lakini kwa aina mbunge mliona sasa hivi, nataka nikwambieni nyinyi watu mna bahati kubwa sana. Mna mtu mnyenyekevu, mna mtu msikivu, mna mtu ambaye anajua changamoto za wananchi wake. Sisi wengine katika wizara zetu, Kasekenya pamoja na kwamba yuko kwenye mabarabara huko, lakini mara kwa mara anakuja. Na hata siku moja aliwahi kuniambia kwamba bwana, ukija Ileje hebu tembelea kituo cha vijana ukutane nao. Sasa nimefika hapa nimeuliza, nikaambiwa kile ndio kituo cha vijana, si ndio? Inaitwa community center. Sasa community center nimeambiwa ndio pale vijana wanakutana nake. Lakini kwa sababu tulikuwa hatujatoa taarifa ya mwanzo, nadhani Mungu akipenda na wanachalinze ikiwapendeza zaidi wakinirudisha tena, na Mheshimiwa Rais ikimpendeza zaidi tukirudishwa tena na tukapata ulezi tena wa mkoa huu, Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa, nadhani nitakuja tukae chini tuzungumze. Nataka niseme ndugu zangu, nimefurahi sana kuja hapa, lakini kubwa kuliko yote ni hili ambalo limefanyika nyuma yetu hapa. Huu ndio msingi wa maendeleo. Maendeleo hayajadiliwi kwenye vijiwe. Maendeleo hayajadiliwi barabarani. Maendeleo yanajadiliwa katika ofisi zilizo nzuri na zilizo utulivu, ambazo zinatoa nafasi kwa wananchi kwenda kutoa shida zao na viongozi na watendaji kusikiliza shida hizo na kuzitafutia majawabu ya pamoja. Niwashukuruni sana. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwisho kabisa nishukuru sana uwepo wa Chama cha Mapinduzi katika eneo hili. Maana mimi natokea Chama cha Mapinduzi, na ukiona wenzako hivi namna hii joto linapanda, na hapo unaweza ukaongea siku nzima, lakini kwa sababu ratiba ni ndefu, nataka niwashukuruni sana. Nataka niwahakikishieni wana Chama cha Mapinduzi wa Ileje, serikali yenu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari haitokuwa kikwazo cha nyinyi kushindwa kupanda majukwani na kukisemea vizuri chama hichi. Tutahakikisha tunawapeni nguvu, sio nguvu tu ya kutembea, lakini nguvu ya kusema, kwa sababu serikali yenu itafanya yote yaliyo muhimu kwa wananchi wa Ileje. Lakini kwa yale ambayo hayajakamilika, aminini, Rais Samia atakapopewa miaka 5 inayokuja, ambayo mimi naamini atapewa, atakuja kufanya makubwa zaidi ambayo mnaona leo. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa CCM wa mkoa na mneki wangu, nataka nikuhakikishieni kwamba nyinyi subirini, muda ukifika tutakuleteni majukwaa, tutakwambieni mwenyekiti simama, sema, kwa sababu hospitali zipo, mashule yapo, miundombinu ipo, jengo la utawala lipo, mkuu wa wilaya yupo na mambo mengine yote yamekwenda vizuri. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa sana mkuu wa mkoa, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiza, asanteni sana. Na jengo hili nalipa baraka, muendelee na ujenzi, wajenzi wetu au mafundi wetu, hakikisheni jengo linakwisha ndani ya muda. Asanteni sana.